بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, kama ilivyo katika kila mwezi wa Ramadhan baada salatu dhuhri, darsa ambayo tuendelea nayo nafungamana na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na umuhimu wa kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam upo wazi kwa kila Muislamu, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu ikiwa hujamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali unapotamka shahada wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Na tarikh ina umuhimu sana kwa Waislamu kuisoma, na hili jambo utalipata kuwa kufar wamelipa kipaumbele katika nchi zao, ndio ukaona turathi walizoziwacha wale waliotangulia katika nchi za kikafiri hulindwa na kuhifadhiwa kwa ulinzi mkali sana, kwa sababu wafahamu umuhimu na uzito wa historia. Na tabu wanaoipata leo Waislamu, ukichunguza vizuri utakuta wengi katika Waislamu leo hawaifahamu tarehe yao, wengi sana. Na kwa kuwa mtu hajui kule alikotoka, pia anakoelekea hajielewi, wala hawezi kujua kule anakokwenda. Usawa ni kwa Waislamu leo, kwa mfano, wakae chini wajiulize, kwa nini ule utukufu ambao umma wa Kiislamu walikuwa nao leo hawana? Utakuta kuwa haya mambo yashapita katika tarehe, na tarehe yajirejelea. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa Waislamu kuisoma historia yao, wakaitizama vizuri, ili wapate kurekebisha pale mahali walipokosea, ndio wasonge mbele. Wengi katika watoto wetu wa Kiislamu hawafahamu tarehe na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na ndio maana wakakosa wa kuwaiga, ikawa role model wakubwa kabisa wa kuigwa ni kufaru, watu ambao tuna tarehe ya mtume mbora kabisa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ya watu wa bora baada ya mitume ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala sifanyi mubalagha nikisema kuwa kuna baadhi ya Waislamu ukamwambia ataje masahaba 10 atashikwa na kigugumizi. Usimwambie 10 waliobashiriwa pepo, ni mtihani mkubwa mno. Mwambie taja masahaba 10 peke yake kwa majina yao, utauona mtihani. Na huu ni upungufu mkubwa sana tulionao.
Kwa kweli ni upungufu mkubwa, na ndio nasema utaona vijana wa Kiislamu wa kumwiga kwao ni mchezaji fulani wa mpira, ni mumathil au actor fulani wa filamu fulani, ndio anayewaiga. Ikiwa ni shujaa, mbali na ushujaa aliyokuwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao umepita juu ya wasifu unaweza kuusifu. Lakini tukizungumzia masahaba, nenda kasome mfano wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wardah, nenda kasome tarikhi ya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba wengi. Katika kila nyanja utakuta masahaba wametoka kuwa wao ni wabora kabisa. Almuhimu, tarikh ina umuhimu sana katika maisha ya Muislamu. Tulimalizia katika Ramadhani iliyopita kuzungumzia vita vya Uhud mpaka mwisho wake, na tuliahidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai Ramadhani hii tutaanza kuzungumzia Ghazwatul Ahzab, vita vya Ahzab, ama pia vajulikana kama vita vya Khandaq. Lakini kabla ya kufikia katika kuzungumzia vita vya Ahzab na tafasil zilizojiri ndani yake, kuna matukio yalitokea baina ya vita vya Uhud na vita vya Ahzab. Na haya matukio yana mafungamano sana mengine na kuzuka kwa vita vya Ahzab. Kwa kuna umuhimu mwanzo kuyazungumzia matukio hayo, kisha kuunganisha katika kuingia kuvizungumzia vita vya Ahzab. Jambo la vita vya Uhud, wengi katika masahaba kuuawa mpaka kufikia karibia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuawa, mpaka kuishia kwa vita kuwa tuweza kusema ilikuwa ni vita ambavyo hakukupatikana mshindi baina ya Makuraish na baina ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa vita hivi vilivyoisha, vita vya Uhud vikawa na athari mbaya sana katika jeshi la Uislamu, kwa sababu wengi katika wale waliokuwa wakiwaogopa jeshi la Waislamu wakaona kuwa kuna udhaifu fulani ambao jeshi hili upo nao udhaifu kama ule, kwa hivyo sisi pia tuweza kusimama kuwavamia. Ikawa Waislamu waishi katika hatari ndani ya Madina, na sote twajua kuwa kila ambaye alibaki katika ushirikina alikuwa na uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ikawa kila kundi la mabedui, makabila fulani ambao sio Waislamu, wafikiria namna gani watamvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kudhania kuwa hawa washakuwa hawana tena zile nguvu zilizokuwa zikiogopewa wakati wa vita vya Badr. So vita vya Badr viliwapa haiba Waislamu wakawa waogopewa, lakini baada ya vita vya Uhud ile haiba ikaondoka katika nyoyo za watu waliokuwa wakiwaogopa. Na hapa ikawa ni lazima, ikiwa ni komanda wa jeshi ajipange kisawasawa namna gani ataregesha ile haiba ya jeshi lake kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ambaye alikuwa ndiye komanda wa jeshi la Waislamu, akatumia njia ambazo ziliregesha heshima ya jeshi la Uislamu katika ule wakati wa baada ya vita vya Uhud. Ikawa habari yoyote inayomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kabila fulani lina nia ya kuvamia Madina, kabla hajawavamia Mtume sallama akiunda kikosi wakienda kuvamia, kabla hajavamia. Na viko vikosi kadhaa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivituma na vikafaulu vikosi kama vile. Polepole ikawa ile haiba ya jeshi la Mtume sallama yaanza kurudi kwa hikma hii kubwa aliyokuwa akiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna saraya, vikosi alivyovituma Mtume sallam. Kadhalika katika wakati kama huu kuna buuth, wale watu aliokuwa akiwatuma Mtume sallama kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu dini. Na leo tutazungumzia kundi katika masahaba ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapeleka kwenda kufundisha watu dini. Ba'thu ar-Raji'. Katika mwezi wa Safar mwaka wa 4 baada ya hijra, قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم قوم من عضل وقارة. Walikuja mabwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaotoka katika kabila la Adal na Qara. Wadhakaru anna fihim islaman, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kwetu watu wameanza kuwa Waislamu, wameanza kusilimu. Wasalu an yab'atha ma'ahum man yu'allimuhum ad-din, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awape watu watakaokwenda kuwafundisha wao dini. Wayuqri'uhum alquran, na kuwasomesha Quran. Fab'atha ma'ahum sitata nafar, Mtume sallallahu akawapa sita katika masahaba. Na katika riwaya ya Imam al-Bukhari annahum kanu 10, walikuwa ni watu 10 katika masahaba aliyowapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na amir aliyowekwa ni Asim ibn Thabit. Sahaba Asim ibn Thabit akawekwa kuwa yeye ndiye amiri wa wale watu 10 waliotumilizwa kwenda kusomesha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana waliokuja wakaondoka pamoja na wao. Falamma kanu birraji', na ndio maana ikaitwa ba'thur raji'. Walipofika sehemu inayojulikana kama Raji' ambayo iko baina ya Rabigh na Judda. Watu wamezoea leo waita Jidda, lakini kifusha ni Judda kwa dhamma ya jim. Istasrakhu alaihim hayyan min Hudhayl yuqalu lahum Banu Lahyan. Wale mabwana waliondoka na wale masahaba kutoka kwa Mtume sallam, walipofika katika hii sehemu wakawaita hao Banu Lahyan. Kumbe kile walichokuwa wamekifanya ni khiana. Wawachukua wale masahaba wawaue ili kulipa kisasi cha yale yaliyowapata huko nyuma. Fatabi'uhum biqaribin min 100 ramin, takriban watu 100 katika warushaji mishale mahiri wakatokea wafuata hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafuata nyayo zao mpaka wakawapata. Faahatu bihim, wakawazunguka masahaba Mtume sallallahu wale 10. Na wale masahaba walikimbia katika sehemu ya juu, wakawa wako juu kama mfano wa mlima. Wale mabwana walipowazunguka wakawaambia, waqalu lakumul ahdu wal mithaq, In nazaltum ilayna alla naqtula minkum rajulan, tuwapa ahadi kuwa mkishuka kutoka hapo juu hatuui hata mmoja wenu, tutawacha salama. Fa amma Asim fa aba min an-nuzul, Asim radiyallahu anhu akakataa kushuka. Waqatalahum fi ashabihi, akaanza kupigana na wao pamoja na wenzake katika wale 10, miongoni mwa wale 10. Faqutila minhum sab'a, saba wakauawa, kabakia watatu: Khubayb, Zaid ibn ad-Dathina wa rajulun akhar. Akabakia Khubayb radiyallahu anhu na Zaid ibn ad-Dathina na mmoja mwingine katika masahaba hakutajwa jina lake. Fa'atawhum al-ahd wal-mithaq marratan ukhra, mbakia pale juu, wakawapa tena ahadi kuwa lau kama nyinyi watatu mliobaki mtashuka, sisi hatutawaua. Fanazalu ilayhim, wakashuka, mbakia watatu watafanya nini? Wakashuka. Walakinnahum ghadaru bihim warabatuhum, lakini wakawafanyia khiana, wakawafunga kwa makamba. Faqala ar-rajulu ath-thalith hadha awwal al-ghadr, yule bwana watatu ambaye hakutajwa kwa jina akasema, tizama hapa ndio mwanza jambo la kwanza kabisa, mshaanza kuvunja ahadi. Mmetuahidi tukishuka chini hamtufanyi kitu, mbona tena mfanye hivi? Wa aba an yashabahu, twende. Asema mimi siendi na nyinyi, siendi hata mkanifunga nini pia siwafuati. Akajaribu kumburuta akakataa, faqataluhu, yule pia wakamuua. Wantalaqu bi Khubayb wa Zaid faba'uhuma bi Makkah, wakamchukua sahaba Khubayb na Zaid wakaenda wakawauza Makka kama watumwa. Wakana qatala min ru'usihim yawm Badr, na hao masahaba wawili walikuwa waliwahi kuwaua wakubwa wa Makuraish katika vita vya Badr. Kwa hivyo wale waliopeleka pale ili Makuraish watatoa senti kwa ajili ya kuwanunua walipe kisasi. Fa amma Khubayb famakatha indahum masjunan, Khubayb akabaki kule amefungwa, ni mfungwa. Thumma ajma'u ala qatlihi, kisha neno lao likawa moja kuwa tumuue Khubayb. Na Khubayb wengi wasikia jina hili likitajwa, na wengine huwaita watoto wao kwa jina hili, ukiwauliza si sahaba, lakini wengi hawafahamu makubwa yaliyompata huyu sahaba radhiallahu anhu arda. Sahaba Khubayb walipoamua kumuua Makuraish, fakharaju bihi min alharam ila at-Tan'im. Makuraish walikuwa wakiheshimu haram, kwa hivyo wakamchukua Khubayb wakatoka naye nje ya haram, kaenda Tan'im ili kwenda kummaliza kule. Falamma ajma'u ala salbihi qal, walipokuwa washakusanyika neno lao ni moja kuwa tumsulubu huyu bwana, akawaambia da'uni hatta arka'a rak'atayn, naomba mniwache niswali rak'a mbili kisha mnimalize. Fatarakuhu fasallahuma, wakamwacha yule sahaba akaswali rak'a mbili. Falamma sallama qala, alipotoa salamu akawaambia Makuraish, wallahi laula an taqulu inna ma bi jaza' lazittu, lau kama sichelei kuwa mtaniambia naogopa kufa ningeliifanya hii swala ndefu sana, lakini naona mtasema kuwa huyo ogopa kufa ndio maana swala yake ameifanya ndefu, nimeiswali fupi kidogo, muendelee mnachokifanya, sababu sina uoga na hicho mnachotaka kunifanya. Kisha akaomba dua na kusema Allahumma ahsihim adada, Waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. Ya Rabbi, hao wote hao wahesabu vile walivyokuja, kisha uwaangamize wote hao, usibakishe hata mmoja. Akawaapiza kuwa Allah awaangamize wote waliokuja kuhudhuria katika hali kama ile. Kisha akawa asoma mashairi ambayo ni maarufu sana na ndani yake kuna maneno mazito sana. Qal laqad ajma'a al-ahzabu hawli wa allabu qabailahum wastajma'u kull majma'in وقد قربوا أبناءهم ونساءهم وقربت من جذع طويل ممنع. Katika yale maneno aliyozungumza katika mashairi yake akasema, walastu ubali hina uqtalu musliman, sijali mimi nikiuawa katika Uislamu, maadamu ni Muislamu na uawa sijali. Ala ayi shiqqin kana fillahi madja'i, kule nitakapoelekezwa kwa ubavu wowote ule nitakaouawa, maadamu nafa katika Uislamu mimi sijali. Faqala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan wakati ule kabla ya kusilimu akamwambia, ayasurruka anna Muhammadan indana nadribu unuqa wa annaka fi ahlik, je, wafurahia kuwa Muhammad awe yuko hapa kwetu twamkatilia mbali kichwa chake na wewe umekaa na familia yako umepumzika, ufurahia hilo? Qala la wallah, akamwambia la wallahi ma yasurruni anni fi ahli wa anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi, wacha kuwa mumkate kichwa, mimi sifurahii niwe nyumbani kwangu na familia yangu na furaha, na Mtume Muhammad sallama kule aliko adungike na mwiba, mwiba ule sitaki umdunge. Ni mahaba aliyokuwa nayo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma salabuhu wawakalu bihi man yahrisu juthatahu, kisha wakamsulubu, wakaweka mtu kazi yake ni kulinda ule mwili wake pale, abakia amesulubiwa pale. Fajaa Amr ibn Umayya ad-Damri, Amr ibn Umayya ad-Damri akaja wakati wa usiku, akanyapanyapa pale, akauiba ule mwili. Fadhahaba bihi fadafanahu, kaenda akamzika. Wakana alladhi tawalla qatla Khubayb huwa Uqba ibn al-Harith, aliyemuua Khubayb ibn al-Uqba ibn al-Harith. وكان خبيب قد قتل أباه حارثا يوم بدر، نين kwa sababu Khubayb alimuua babake Harith katika vita vya Badr. وفي الصحيح أن خبيبا أول من سن الركعتين عند القتل، وكwanza aliyeka sunna ya kuswali rak'a mbili kabla ya kuuawa ni Khubayb radiyallahu anhu wa ardhah. وأنه رؤيا وهو أسير يأكل قطفا من العنب وما بمكة ثمرة. Wakati ule Makka kulikuwa na ukame, lakini yeye akiwa ni mfungwa watu wamuona yuwala zabibu, akiwa ni mfungwa kule walikomfunga, wakati Makka hata tende moja haipatikani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika karamati al-awliya za kikweli kuwa yuwala zabibu akiwa ndani amefungwa na hakuna Makka. Wa amma Zaid ibn ad-Dathina fabta'ahu Safwan ibn Umayya faqatalahu bi abihi. Ama Zaid ibn ad-Dathina, Safwan ibn Umayya akamnunua akamuua kwa sababu alimuua baba yake katika vita vya Badr. وبعثت قريش إلى عاصم ليؤتوا بشيء من جسده يعرفونه.
Huyo Asim ambaye alikuwa ndio amiri wa kile kikosi au lile kundi la hawa mabwana katika masahaba waliopelekwa kwenda kufundisha, alikuwa ameua wakubwa pia katika Makuraish. Kwa chuki waliokuwa nao Makuraish, wakataka mtu aende akamkate kate viungo kisha awaletee waone tu vile viungo vyake, na tayari kule ashafanya nini? Ashauawa. Yeye ni katika wale wa kwanza waliouawa pale. Wakamtuma mmoja aende akachukue mwili wake au kate. Fab'atha Allahu alayhi mithla adh-dhullati min ad-dabr. Unajua siafu, Allah akamwekea siafu pale kama mfano wa kiwingu cha siafu. Akaribia, takaribia mali kuna siafu. Siafu watokee tu hapa 20 tu hapa, nafikiri hakukai mtu hapa msikitini. 20 peke yake, hata si wengi. Mmoja akadungwa hapa, mmoja pale, mmoja pale. Hatungoji. Vipi kiwingu cha siafu kimeizunguka hii maiti ya huyu sahaba? Kumlinda hakuna yeyote anayeweza kumkaribia. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Fahamathu min rusulihi, wale siafu wakamuhifadhi kutokamana na wale waliotumwa na Makuraishi. Falam yaqdiru minhu ala shay, hawakuweza kumkata hata kidole. Kwa nini imetokea hivi? Kusema kana Asim a'ta Allah 'ahdan alla yamassahu mushrikun wala yamassa mushrikan. Asim radhiyallahu anhu alitoa ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mushrik asimguse na yeye hatagusa mshirikina, mshirikina asimkaribie katika uhai wake wala kufa kwake. Wakana Umar lamma balaghahu khabaru yaqulu يحفظ الله العبد المؤمن بعد وفاته كما يحفظه في حياته. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akisema hakika Allah subhanahu wa ta'ala humuhifadhi mja wake mu'min katika uhai wake na baada ya kufa kwake. Kwa kifupi, haya ndiyo yaliyotokea katika wale masahaba aliyewatuma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwenda kusomesha baada ya kufuatwa na watu kutoka kwa Adl na Qara. Na huu ni huzuni mpya uliowapata Waislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa lau kama utapima huzuni huu na unaofuata nao ni masatu Bi'ri Mauna, utakuta kuwa katika Bi'r Mauna huzuni ulikuwa mkubwa zaidi, bali ulifanana na vita vya Uhud. Na hayo biidhnillah ta'ala tutakuja kuyazungumzia katika darsa ya Jumamosi insha Allah ta'ala. Masatu Bi'ri Mauna ambao ni masahaba 70 qurra waliohifadhi Qur'ani. Mtume sallama akawatuma kwenda kusomesha, wakauawa. Masahaba 70 katika qurra, wasomi wa Qur'an waliohifadhi Qur'an, wakauawa wote. Haya tutakuja kuyazungumzia biidhnillah ta'ala, na polepole twaenda katika kuyazungumzia matukio yaliyokuwa baina ya vita vya Uhud na vita vya Ahzab, na kuna matukio hapa biidhnillah tutakayoyagusia yana mafungamano kama tulivyotaja mwanzo ya kutokea na kuja katika vita vya Ahzab, tutayazungumzia biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.